Lolote linakusumbua, njoo umuone mwanangu mtumishi wa Bwana. Una kitu unahitaji ushauri, usikae kusita. Madhabahu haya Bwana ameyakubali. Madhabahu haya yamekubalika mbele za Bwana. Sema, e Bwana Mungu.
E Bwana Mungu.
Mtumishi wa Bwana, kunacho kitu hapa. Hesabu 6:22 mpaka 27 inasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie hivi, ndivyo nitakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Natangaza laana ni roho, na pia baraka ni nini? Laana ni nini? Na pia baraka ni nini? Laana, baraka ni nini?
Ni roho.
Na pia laana ni nini?
Ni roho.
Kuna watu hapa nataka kuweka roho ya baraka juu yenu.
Amen.
Sema roho ya baraka.
Roho ya baraka.
Roho ya nini?
Ya baraka.
Roho ya nini?
Ya baraka.
Sema roho ya baraka.
Roho ya baraka.
Yaani popote unaenda, nataka kuachilia mafuta ya heshima. Mafuta ya nini?
Heshima.
Mafuta ya nini? Hesabu 27:19 na 20 nasema, kisha ukamweke mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya mkutano wote, ukampe mausia mbele ya macho yao. Nawe utaweka juu yake sehemu ya heshima yako, ili mkutano wote wa wana wa Israeli wapate kutii. Nataka kuachilia madhabahuni humo heshima ambayo Bwana ametuheshimisha nayo, kutembea kote duniani tukihubiri Injili, tukifanya kazi tofauti tofauti katika serikali tofauti tofauti na kukubalika. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, madhabahu haya yameheshimiwa, madhabahu haya yameheshimika. Watumishi wa Mungu ambao mmehudhuria hapa, mtumishi wa Mungu, I know kwa neema ya Bwana huwa unapanga mikutano mikubwa katika mji huu, hasa mikutano ya mtumishi wa Bwana Daktari Dr. Mwakasege. Haukuangalia mkasema oh, kwa namna moja ama nyingine haya ni madhabahu madogo. Mumekuja kwa neema ya Bwana. Naomba Mungu ainue huduma zenu. Naomba Mungu ainue kazi za mikono yenu. Mke wangu, haukuachilia ukaacha kazi zako na kila kitu. Mimi ninajua haukuja kuona mume wako, nimekuja kujua ulikuja kuabudu. Naomba kazi ya mikono yako ibarikiwe. Mama mchungaji, binti yangu Diana, natangaza kwa neema ya Bwana. Ninaona kule hazinani hamna pesa, lakini natangaza kwa jina la Yesu Kristo, hazina pesa ziachiliwe kwa nchi ya Tanzania. Fedha ziachiliwe kwa nchi ya Tanzania. Fedha ziachiliwe kwa nchi ya Tanzania. Natangaza kwa nchi ya Tanzania kupitia mama yetu ambaye ni daktari mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Natangaza heshima, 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 heshima. Tanzania itatajwa kimataifa. Naona Mungu akipanua taifa la Tanzania. Naona Tanzania kati ya mataifa yatakayoitwa yamebarikiwa, Tanzania imebarikiwa. Isaya 26:15 inasema, umeliongeza hilo taifa Bwana, umeliongeza taifa. Wewe umetukuzwa, umeipanua mipaka yake yote ya nchi hii. Natangaza taifa la Tanzania linaongezeka, taifa hili linaongezeka, taifa hili linatukuzwa. Bwana anapanua mipaka ya nchi hii. Kuanzia leo wewe ni mbarikiwa. Geukia mwenzako mwambie wewe ni mbarikiwa. Mtumishi wa Bwana, natangaza kwa neema ya Bwana. Najua ulikwisha tiliwa mafuta, lakini kunayo chupa ya mafuta mahali hapa. Nataka kumtilia mafuta. Neema, mama mchungaji yuko wapi? Njoo. Neema ambaye Dr. Skenga ametembea nayo kote duniani ya kubadilisha mazingira. Mahali palionekana hakuna kitu kinaweza tokea. Nabariki wanangu hawa. Na wabariki. Na wabariki. Naachilia heshima juu yao katika jina la Yesu Kristo. Oh. Yaani huyu mtumishi anafanyanga vitu vyake haraka jamani. Oh. Mngejua vile huwa anafanya vitu vyangu. Nikiwa kwa uwepo mimi naanza kuwa nafanya vitu vyangu taratibu, lakini nikiwa kwa uwepo wa Bwana mambo yangu yanaendanga haraka haraka sana. Warumi sura ya 1 mstari wa 11 inasema, kwa maana natamani sana kuwaona nipate kuwapa karama ya rohoni ili mfanywe imara. Naachilia karama za rohoni, naachilia vipawa vya rohoni Vitembee pamoja nanyi. Kuanzia leo utakapotaka mtumishi anayetumika na neema kama ya Dr. Skenga na zaidi, utaona watumishi wa Mungu, utaona wana wa Mungu. Kuanzia leo sina wivu wala kunyanzi ndani mwangu. Ninabariki watumishi wa Bwana. Naachilia neema ya kubarikiwa juu yao. Naachilia kibali juu yao. Vita walivyopigwa, Biblia inasema kanisa mahali popote popote, yote aliyeko mahali hapa, ulipigwa vita vya aina yoyote ile. Isaya 40 mstari wa kwanza na wa pili inasema, watulizeni mioyo, watulize mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha. Kunaye mtu hapo umepigwa vita mwaka baada ya mwaka, natangaza vita vyako vimekwisha. Natangaza vita vyako vimekwisha. Natangaza heshima juu ya watumishi wa Bwana. Natangaza heshima juu ya madhabahu haya. Haya madhabahu natangaza kuanzia leo yanatajwa kimataifa. Watu watatoka Ulaya wataingia madhabahuni humu. Watu watatoka mataifa mengine, watatoka mikoani, watatoka kote duniani. Natangaza kuanzia leo neema ya kaskazini, neema ya kaskazini, neema ya kaskazini. Sema kibali cha kaskazini. Sema kibali cha kaskazini. Sema kibali cha kaskazini. Kibali cha kaskazini. Kibali cha kaskazini. Yeremia 13 kuanzia 18 mpaka 20 nasema, mwambie mfalme, mama mfalme, nyenyekeni na kuketi chini, kwa maana vilemba vyenu vimeshuka. Miji ya Negebu imefungwa malango yake, wala hapana mtu wa kuyafungua. Yuda ameshukuliwa hali ya kufungwa, ameshukuliwa kabisa hali ya kufungwa. Malango yote yanapofungwa lazima kuwepo na mtu wa kuyafungua. Mimi niliitwa kwa huduma ya kufungua malango. Nafungua malango ya madhabahu haya, nafungua malango ya watumishi wa Bwana. Ni majira ya kunyanyuka kwenu, majira ya kutajwa kimataifa yamekwisha fika. Haleluya. Kunaye mwanangu mmoja, siku moja kuna wakati mmoja nimekaa Morogoro, nikakutana na mtumishi wa Mungu anaitwa Tony Kapola. Kafanya vile tunafanya tu hivi, tukafanya mkutano, tukawa pamoja, tukaendelea. Leo hii jina lake limetajwa kila mahali. Sijui wangapi wanamjua huyo mtumishi. Bwana asifiwe sana. Mimi mtumishi wa Bwana huwa nazungumza kama vile nazungumza tu hivi. Mimi Mungu aliniambia amenipa upako wa kutoa, to taking people out of captivity, making them captains of their destiny. Mahali popote kuwatoa watu kwa vifungo vilivyowafunga na kuwafanya kuwa watu wakuu. Katika jina la Yesu Kristo tunatangaza kwa jina la Yesu Kristo. So unaona vile mapepo yanakamata, unaona mapepo vile unaona. Sikupenda inakuanga ni mapepo, hizo ni maroho zinatumwa. Hakuna nguvu za giza zitaizuia kazi ya Bwana. Kila mahali popote pale kazi ya Bwana itakwenda, kazi ya Bwana itainuka, kazi ya Bwana itainuka kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kuna wakati nimepewa tunu kwa sababu watu wote wamepita mikononi mwangu, watu wamesoma vitabu ambavyo nimeviandika, wamekuwa watu wakuu. Kuanzia leo madhabahu haya na yaunganisha na kibali cha ukuu. Greatness, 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 greatness katika jina la Yesu Kristo. Sisi ndio mababa watumishi wa Bwana, huwa hatupigi watoto wetu. Leo akionekana ameinuka zaidi yangu kwa sababu mimi pia nimeinuka, mimi nafurahi mtoto wangu anakwenda. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Huwa sipigi, that is why. Ukiuliza mke wangu atakwambia baba ana watoto wengi wa kiroho, lakini hakuna hata siku moja nainuka kupiga watoto. Baba apiganingi na watoto wake. Baba anainua uzazi wake. Bwana asifiwe sana. Anainua kizazi. Mafuta yako wapi? Watumishi wa Mungu njooni, njooni tu hapa. Mama njoo. Watumishi wote wa Mungu mlioko hapa simameni. Njooni hapa. Hii itabaki ishara ya kuwa kwa neema ya Bwana, Bwana ameachilia ukuu. Naachilia neema. Naachilia neema. Naomba mumwangalie vizuri mwanangu. Muangalieni vizuri. Muangalieni vizuri kwa sababu ukuu unaachiliwa juu yake. Atakuwa mtu mkuu. Biblia inasema katika Yeremia 13:19, 13:20 inasema, inua macho yako e Yerusalemu, ukawatazame hawa wanaokuja kutoka kaskazini. Liko wapi kundi lako lililopewa, kundi lile zuri? Madhabahuni humu naachilia watu wa neema ya makaskazini, watu wanaobeba uwezo mkubwa. Kibali cha kaskazini kiachiliwe madhabahuni humu. Kibali cha watu wakuu kiachiliwe hapa. Baba, mahali hapa tumekula, mahali hapa tumekunywa, tunatangaza baraka, tunatangaza baraka, tunatangaza baraka, tunatangaza kibali. Haleluya. Naachilia utukufu wa Bwana, naachilia kibali cha Bwana, naachilia kuanzia leo, naachilia waliokuwa wakipigana madhabahu haya, Mungu atawararua, Mungu atawapiga. Madhabahu haya yalipandwa na Bwana. Hakuna mwanadamu atang'oa haya madhabahu. Hakuna mwanadamu atazuia kazi ya Bwana kufanyika. Ninaposimama hapa, nimetumwa kwa mamlaka makuu. Watumishi wote wa Mungu ambao wanasimamia huduma hii ya Calvary Assemblies of God, wote wanajua niko hapa. Nimekuja hapa, sijakuja kinyemela. Nimekuja kwa mamlaka, na pia kumaanisha nimepewa mamlaka kwa namna moja ama nyingine. Mungu amenipa mamlaka. Natangaza kuanzia leo madhabahu ya Calvary Assemblies of God, Eden Miracle Center, naachilia mpanuke kote duniani. Na ita watu wote walioitwa kwa ajili ya madhabahu haya waje kutoka mahali, waje kutoka kila mahali katika jina la Yesu Kristo. Naachilia kibali cha kaskazini, naachilia. Unaona mimi sina unaona nataja mpaka watumishi mnaowajua, kwa sababu hata mkiwauliza mimi huwa sidanganyi. Ukiwauliza watakwambia ule mzee tunamfahamu, ule mzee huwa anaongea kama anafanya mchezo, lakini utanyanyuka tu. Kuna watumishi wenu wakubwa katika mji huu, kwa sisi ni watoto wetu, tunawalea. Kwa sisi wamepokea neema kutoka kwa mafuta tunayotembea nayo. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, mafuta ambayo Bwana alinipa mimi. Mungu aliniambia, watumishi wa Bwana, ataniweka mwili ambao ukiniangalia unanidharau, ili kwa njia moja ama nyingine anihifadhi nisije nikaondoka mapema duniani. Unajua wakati fulani watu wakikuona una nguvu fulani na nini, watakuonea wivu, lakini wakikuona kama kitu kisichofaa, lakini wakinapokusikia ndio wanaanza kuona Mungu aliniambia atanifanya niwe kama kitu cha kudharaulika. Kama kuna siku moja mtu aliniona kama mimi ni mtu wa kawaida nini, anaona napanda pikipiki na nini. Siku moja alipokuja kwetu alianza kushangaa. Akaanza kushangaa inakuwa kuweje? Akaanza kuniuliza maswali mengi sana. Kwa sababu wengine wetu hatusumbuki na mali, tunasumbuka na ufalme wa Mungu. Wengine wetu, that is why hatujitangazi. Mungu tayari alishatutangaza. Na sina shida. Kuuliza mke wangu ataniambia, atakwambia baba huyu ana makanisa mengi sana, watoto wengi sana. Lakini nililea watoto nikawapa mamlaka kwa sababu Bwana aliniita kwa huduma wa kuimarisha mwili wa Kristo. That is why sina mipaka, sina udini. Hata leo ukinialika mahali popote, niko tayari kwenda, mradi Bwana anataka niende. Natangaza kwa neema ya Bwana, utukufu wa Bwana umeachiliwa hapa. Kanisa, nyosheni mikono, nyosheni mikono, nyosha tu mikono. Kanisa, simameni mnyoshe mikono. Waheshimiwa ambao mmeingia kanisani, mko wapi jamani? Wanangu, naona mnaniambia mmekuja, niwaone jamani. Judy yuko wapi na Vero, watoto wangu waheshimiwa hawa? Nafurahi jamani, Mungu aendelee kuwaheshimisha. Mmeacha kazi zenu za heshima, mnasema mpaka tuone huyu mzee ama tuje kanisani. Hata kama mmekuja dakika chache, mtapokea sehemu ya kwenu. Bwana asifiwe. Sema, e Bwana Mungu, naachilia neema katika jina la Yesu Kristo. Naachilia neema katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema Samueli wa kwanza 10 mstari wa kwanza inasema, ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu, akasema, je, Bwana hakutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Natangaza, naomba mumwangalie vizuri, muangalieni vizuri.
Kati ya watu wanaenda kuvunja milima, wanaenda kuvunja miamba, wakati umefika. Samueli 10:24 nasema, Samueli akawaambia watu wote, mnamuona mtu huyu aliyechaguliwa na Bwana? Geukia mwenzako mwambie, unaona watu hawa waliochaguliwa na Bwana? Ya kuwa hakuna mtu mfano wake katika watu wote. Ndipo watu wote wakapiga kelele wakasema, mfalme na aishi. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, mtaishi, mnaachiliwa neema. Kibali cha Bwana kimeachiliwa juu yenu. Kuanzia leo mtaishi, maisha yenu yameachiliwa kibali, miujiza. Isaya 8:18 inasema, I and the children that I'm given, they are for signs and wonders upon the Lord who dwells upon Mount Zion. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo. Baba, umesema mimi na wana ulionipa tu ishara na maajabu. Naachilia upako wa ishara na miujiza, watu watapona. Pokea! Touch! Tayari ndio hiyo. Angalia vile mtumishi wa Bwana anacheka. Hiyo ni ishara amepokea. Tayari angalia vile anacheka. Hiyo ni ishara amepokea. Hiyo ni ishara amepokea. Hiyo ni ishara amepokea. Kuanzia leo naachilia roho ya ukuu. Bwana asifiwe sana. Mimi ni mtumishi ambaye huwa sisemi mambo ya kwangu. Mimi hizi maikulu za dunia huwezi niambia tumeenda ikulu. Si tumekaa na waheshimiwa, tunawapa ushauri, lakini hautawahi ona hata nikizungumzia, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kukua mahali pakubwa ama kufanya mambo makubwa ni sehemu tu ya maisha. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, neema iliyo kuu imeachiliwa. Nyinyi ni wabarikiwa. Naweza pata chumvi, naweza pata chumvi. Biblia inasema kwa nini chumvi? Utasoma Wafalme wa Pili, nafanya tendo la kinabii. Wafalme wa Pili 2 kuanzia 17 mpaka 21 pale 22 ama 23. Wakamuita Yeriko, wakamuita mtu anaitwa Elisha, wakamwambia mahali pa mji huu, angalia ni mahali ambapo hapafai na maji huzaa mapooza. Akasema leteni chumvi, leteni chombo kipya. Akatoka na hiyo chumvi akamwaga mahali pale, akasema kuanzia leo nchi hii haitazaa mapooza. Natangaza kanisa hili, ardhi ya Nzuguni haitazaa mapooza, haitazaa mapooza. Tangaza baraka, natangaza baraka, natangaza baraka, natangaza baraka, natangaza kuanzia jina la Yesu Kristo. Ardhi hii imebarikiwa, watoto wa Mungu wamebarikiwa, hatima imebarikiwa. Mtumishi wa Mungu, pokea, pokea baraka. Kama kunaye mtu atawavua viatu, awavue viatu, wavue viatu. Nataka kutia mafuta kwa miguu yao, watakanyaga mahali palipoinuka, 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 katika jina la Yesu Kristo. Kila kinywa kitakachoinuka kupiga wana wa Mungu kimelaaniwa, na wote atakayembariki amebarikiwa. Natangaza baraka, natangaza baraka, natangaza baraka, natangaza baraka, natangaza baraka, natangaza baraka, natangaza baraka. Habakuki 3:18 mpaka 19. Walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu. Yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Natangaza miguu yenu itaendeshwa mahali palipoinuka. Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu. Yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Biblia natangaza kuanzia leo, miguu yenu itapelekwa mahali palipoinuka katika jina la Yesu Kristo. Kumbukumbu la Torati 33 kuanzia 23 mpaka 29. Na Naftali akamnena, E Naftali, uliyeshiba fadhili, uliyejawa na baraka ya Bwana, umiliki magharibi na kusini. Natangaza mtumishi wa Mungu Jeff Katura pamoja na mke wako Diana, mnasimamia na uongozi wa kanisa. Miliki fadhili za Bwana, miliki baraka za kaskazini, za kusini, za magharibi na zote, hata za kusini ziwafuate. Na Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri kwa watoto, na akubaliwe katika nduguze, na achovye mguu wake katika mafuta. Kuanzia leo miguu yenu, nipe mafuta, nipe mafuta.
Mtu anishikie hapa miguu yenu, natangaza imebarikiwa. Naichovya kwa mafuta, naichovya kwa mafuta. Nipe hiyo chumvi, nipe hiyo agano la chumvi. Mambo ya Nyakati, oh, Mambo ya Nyakati, nisaidie mtumishi wa Bwana. Mambo ya Nyakati wa pili 13:5 inasema, je, haikuwapasa kujua ya kuwa Bwana Mungu wa Israeli alimpa Daudi ufalme milele, yeye na wanawe, kwa agano la chumvi? Agano la chumvi wakaweka alama ya kiulizio. Agano la chumvi ni agano la kumiliki, ni agano la mamlaka, ni agano la utawala. Nawapa nguvu ya kutawala, nawapa nguvu ya kutawala. Mutatawala, mutamiliki kimataifa, mutashika vitu ambavyo hamjawahi shika katika jina la Yesu Kristo. Hivi ndivyo Bwana aliniita. Kaniambia, mwanangu, si rahisi nifanye haya. Si nilikuja hapo wakati ule sikufanya, lakini leo nimeelekezwa. Leo nanyanyua watu wakubwa katika jina la Yesu Kristo. Na ninatangaza miezi mitatu kutoka sasa ninarudi tena hapa. Naporudi naenda kuona matokeo makubwa. Mtumishi wa Bwana, mwezi wa 12, mwezi wa 12 tarehe 1 mpaka tarehe 8. Mkutano huu ulianza tarehe ngapi? Huu wa mwezi wa 9 ulianza tarehe ngapi? Na unaona ulikuwa uishi tarehe 8, tumeenda mpaka tarehe ngapi? Natangaza. Kwa nini 10? 10 ni nambari ya utawala. 10 ni nambari ya kumiliki. Ndio unaona mwanadamu ana vidole 10, anakamata vitu. Mwanadamu ana katika mikono yake, ana vidole 10 katika miguu yake, anakanyaga mahali hajakanyaga. Esther, ukisoma Esther sura ya pili 15 mpaka 17 inasema ilipowadia zamu ya Esther, zamu yenu imefika. Alipokea kibali machoni pa wote waliomuona. Kwa nini inanibidi nirudi? Ni kwa sababu nambari 12 ni nambari ya utawala. Wana wa Mungu, naporudi hapa tunaenda kusikia shuhuda nyingi. Wote mliokanyaga hapa, mipango mnayopanga. Kuna mtu alikuwa ananiuliza, oh, Mayo una rais fulani. Nikamwambia huyo sijawahi, si ati sijawahi muona, nampigia simu tunaongea naye. Huwa sitaki kuongea hiyo mambo kwa sababu tunaona nakutisha. Bwana asifiwe sana. Wakati umefika. Kwa neema ya Bwana natangaza kibali juu yako. Natangaza neema juu yako. Kuanzia leo we ni mbarikiwa. Salimia watu wawili, waambie kuanzia leo we si mkia, we ni kichwa. Nenda kwa mwingine, mwambie kuanzia leo we si mkia, we ni kichwa. Kuanzia leo, mtumishi wa Bwana, tayari, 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 mwanangu, tayari, tayari. We si mkia, we ni kichwa. Enda kwa mwingine, nenda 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 kwa mwingine. Mwambie kuanzia leo we ni kichwa, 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 we ni kichwa. Hii ni ishara, hii ni ishara. Nakuvisha, nimekuvisha mamlaka, nimekuvisha mamlaka, nimekuvisha mamlaka. Mwanangu, pokea mamlaka. Hii ni ishara. Nimekuvisha mamlaka, nimekuvisha mamlaka. Kuanzia leo mamlaka yako juu yake katika jina la Yesu Kristo. Yeye ni wa kimataifa, yeye ni wa kimataifa, yeye ni wa kimataifa. Kuanzia leo anaenda kimataifa, anaenda kimataifa, anaenda kimataifa, anaenda kimataifa. Kuna mtu mahali hapa wanasema tayari nimemaliza kazi, mwanangu ninakunyanyua, simama. Ana nguvu kubwa sana. Kuanzia leo hatasumbuka, hatatamka tu, imekwisha fanyika. Haleluya. Kama tunaombea waheshimiwa marais, tunaketisha kwa viti na nawaambia utamiliki. Mara wewe huwa tusemi sana kwa sababu kwa namna moja ama nyingine mtatuogopa. Lakini kama Mungu alituheshimisha, natangaza kwa jina la Yesu Kristo, atakuheshimisha wewe. Amekwisha kuheshimisha.
Mtumishi wa Bwana, uwepo ulioko hapa tusipokata tutaenda mpaka kesho. Niseme hivi, ni mkabidhi madhabahu mtumishi wa Bwana. Pengine unasema mimi naondoka kesho mapema sana asubuhi, lakini ibada zinaendelea. Mtumishi wa Bwana atawatangazia, usikose kuja kanisani. Bwana asifiwe sana. Lakini unasema pengine.